Tumesema huyu refari achunguzwe. Kama huyu refari si fan wa Real Madrid, huyu refari anafaa apewe man of the match. Hiyo ni mambo gani ametufanyia? Yaani Rayan Cherki amegongwa mguu akaanguka, lakini hatuwezi pewa penalti. Sijui watu wa ruko ovyo ovyo wanashika handball, lakini hatuwezi pewa penalti. Lakini Bernardo Silva, yani mikono iko nyuma hivi, yani unasikia tioni, hiyo ni penalti gani hiyo? Yaani ushawaisikia mtu amepewa penalti na mikono iko nyuma hivi? Kwani mlikuwa mnataka kata mikono? Mlikuwa hata ama fanya hivi mikono apeleke wapi? Na mikono, kwani mikono iko hivi? Bwana, tumesema huyu refari achunguzwe. Mimi nashangaa, mbona hao marefari wanachukia Man City hivi? Yaani tukicheza mpira mzuri mara 115 charges, mara yani wanafanya juu chini Man City tusibebe vikombe. Hii ni mambo gani? Bwana, tumesema huyu refari achunguzwe. Juu chenye amefanya huyu bwana si refari, ni kama Real Madrid timu ya ofisi ilikuwa ishampea kakitu.
It is what it is. List iko Arsenal kuja. Naona umepiga mtu 2-0, umeponea kidogo tu. Lakini kuna siku mtatupea. Man City, Man City, Man City. Pita hizo nyingine. Tena home. Chelsea, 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 Chelsea kuja. Chelsea kuja. Unapigwa home na wewe bao 8. Unafaa come back bao 9. Enda home hujui kucheza. Sasa walibeba Champions Club World Cup aje? Chelsea walibeba FIFA Club World Cup aje? Bwana waliibia PSG. Hiyo kikombe tuliwaambia first half warudishe. Makosa walifanya ni kurudi na second half. Wakaongeza wengine. Chelsea watateseka mpaka siku gani jamani? Watawin siku gani? Kupigwa kila siku bao 5, bao 3, bao 1, next wako na Everton. Maka after Everton wako na Carrick jamani. Hey! Mnataka Chelsea win siku gani? League inaisha. League inaisha na inataka mnataka isha na L10. L10. Anyway, tulisema Chelsea wanatukopi. Wametoka kwa vikombe, wanataka vikombe. Wakae na sisi. Sasa watu ingie half time. Walisema sisi ni watu wa half time. Tunaingia na wao, wamebaki na moja. Na hii moja ni FA. Port Vale. Port Vale kama unanisikia? Hey, nipe hiyo furaha.
Halo, huku kamenuka. Lakini vijana wamecheza poa. Kama si red, hii Real ingeumia. Kama si red na Aram, hii Real ingetii. Sawa tu. Sock by bundles na sisi.
So, you want to tell me that Manchester City has been cooked again by Real Madrid? Back-to-back losses to Real Madrid. Hey, unbelievable. At this point, I think it's fair enough to say that Real Madrid owns Manchester City. That Manchester City are wives to Real Madrid. Because how can it be every season, every other season, it is Real Madrid that knocks out Manchester City? What is this that Real Madrid has got that Manchester City has not yet figured out on how to beat them on this Champions League? I'm just asking. But anyway, guys, looking at this game, I didn't watch the game, but after looking at the highlights, that red card that Bernardo Silva got on the 21st minute, honestly speaking, even if Manchester City had an opportunity to come back on this game, that red card put them off completely. Me and you, we know very well, playing with one man less, you have to do extra job. You have to keep on fighting more. Play like two in one in every player that is playing. It is very, very disappointing coming from a player like Bernardo Silva, who is very, very experienced. You don't expect him to get a red card. And especially when Manchester City is down, when they need to get those 3 goals. But anyway, that is the Champions League for you. Sometimes you win, sometimes you lose, sometimes you get draws. Manchester City bows out of the Champions League, courtesy of Real Madrid win back to back. And it is what it is. That is football for you. Congratulations to Real Madrid. And you want to feel it for Pep Guardiola's boys. Yeah, because they are actually a good team, but unfortunately, that happens in football.
Wow. Guys, imagine if Pep Guardiola started the squad he started today. Imagine 10-man Manchester City has only been beaten 2-1 by Madrid. 10 man. Na tukiwa 11 tulichapwa just 3. What if we started Matheus Nunes and Ait Nouri? What if we started Khusanov in the right position? What if Bernardo did not get the red card? Anyways, kama si vile tumetoka, Chelsea wametoka, pia kuna katimu mahali itatoka. Ni sawa, ni sawa tu. It's okay. Anyway, wacha si tu enjoy our midterm. Arsenal, tupatane Sunday. Hiyo tu ndio hiyo sasa ndio tutapigana na nyinyi serious. Sisi zingine mnaweza kuwa mmechukua ama mmefanya nini? We have no control. Nimechoka kukaza. Lakini Sunday.
Bana, hiyo ni first half.
Man City tuko 1-1. Lakini nataka kuuliza, hiyo ni red card gani ya penalty? Yaani mtu anaweka mikono nyuma nasikia hiyo ni penalty. Ushawaiona kitu kama hiyo? Bana, kama FIFA hamtaki tucheze hizi vikombe, bana mtuambie hii ni mambo gani? Yaani kila time Man City lazima tuimbiwe. Sasa hizi ni gani hizi? Yaani hata si Champions League, si Premier League, si FA. Yaani hamtaki Man City mahali. Hamtaki Man City kuona Man City ikicheza. Sasa hiyo ni red card gani? Penalty gani? Bana, mi hata nimechoka na hizi vitu. Hata tusiwahi cheza tena. Tukae tu home. Sasa hizi ni gani hizi? Mimi sijaiona game. Yaani mikono iko hivi. Mikono iko hivi sasa. Utaniambia aje sasa? Ikiwa hivi hiyo ni penalty gani hiyo? Bana, sisi tumejam kama fans wa Man City.
Sasa mlikuwa mnataka tushinde tuende wapi? Mlikuwa mnataka tushinde tuende wapi? Hii Champions League hatuitaki sisi, hatuitaki. Lakini huyu referee hata nimejua ni wa timu gani. Huyu referee kumbe ni wa Arsenal, ndio maana yake hatuwezi hata shinda. Yaani amebeba Real Madrid kila siku. Huyu referee si ni yule wa hivi, si ni Trossard huyu referee, nani amjui? Kumbe ni timu ya ofisi imechukuana na Arsenal wakaungana tutolewe. Lakini nataka kuambia hivi, huyu referee inabidi tumwangalie vizuri, tumchunguze. Hata last game ni ref game yetu. Last game ya ref game yetu tukatolewa Champions League bado. Huyu referee hapana. Huyu referee hapana. Anabeba Real Madrid, anatuumiza sisi. Inabidi tumchunguze vizuri. Itabidi tumchunguze, tuangalie pesa ngapi amepewa, tuangalie kwa konta yake ni kitu gani imeingia. Huwezi kuwa anabeba timu ya ofisi. Hii Real ni timu ya ofisi kabisa. Hakuna competition hapo. Next game Real Madrid wanatolewa. Kama uamini, ona next game wanatolewa bana. Huyu ref hapana. Itabidi tumchunguze.
I think huyu Vinicius Junior anapendanga tu trouble. Ndio alifungia Real Madrid both of the goals. Alifunga pena na akafunga bao ingine dakika ya mwisho huko game ikikaribia kuisha 90 plus if I'm not wrong. I think huyu jamaa anapendanga tu trouble. He's just a troublemaker. Last game wakicheza na Benfica, akifunga bao alimock fans. This time round amefunga ile pena bao ya kwanza versus Manchester City. Directly anaenda anatry kumock Manchester City fans. But me, I liked the way Donnarumma acted, kuona venye aliact, akaona hiyo nini, aku react out of anger ama nini, alienda tu akamwambia umefunga bao, it's no need for you going to over celebrate, kwenda sasa kumock mafans juu umefunga bao. And that was a bit maturity from Donnarumma, na I felt like it was a good gesture because me nikiangalia Vinicius Junior, huyu ni mtu tu anapenda trouble. Venye mimi namuona is just a trouble maker. Ndio umefunga bao yako already, ushafunga, why overdo things? Unaenda pale kwa mafans unaonyesha jezi mgongo, unaonyesha jezi, unawafanyia hivi. No need, just celebrate normal, celebrate. Hata usikuwe involved with the fans. Usikuwe involved na mafans ati nini nini nini, just celebrate normally. You're trying to create something, but I like the way Manchester City fans behaved. Niliona walikuwa calm, hata ukiangalia kwa stands they did not react like kama ati with nini, but what I saw Manchester City player do react after that, it was so maturity, it was maturity kabisa. But Vinicius Junior, kusema ukweli, huyu jamaa anapenda tu trouble.
Ni sawa, mmeona sisi ni wanyonge sababu tumeshindwa kubeba Champions League. Lakini hapana, sisi wanyonge bana, sisi ni wajanja, eh? Sisi tunataka kudeal na Carabao. Carabao ni yetu. Sisi hatuwezi ng'ang'ania kitu. Watu wanachapa mtu bao 8, sisi tunadeal nao aje? Eh? Sisi hatutaki hao. Sisi tunataka tudeal na Arsenal. Tuchukue hii Carabao, sisi tuende nyumbani. Sasa hii nimetrain. Sasa hii sasa ninataka nifunge mabao pale hivyo Carabao, tubebe kikombe yetu. Hiyo ni yetu, hatuachii mtu, ni yetu.
Vinicius Junior akikufunga naye lazima usikie tu vibaya. Imagine sasa juzi kumekuwa na cases Vinicius Junior ameitwa monkey. Bunu Vinicius ameitwa monkey. Vinicius Junior kumekuwa na case kubwa, a lot of complaints. Sasa angalia hapa amefunga Man City. Yaani anajaribu kufanya Donnarumma asikie vibaya. Na walisikia vibaya? Huyu jamaa. Huyu naye akikufunga mnasikia vibaya. Real Madrid.
Sisi hata tumechoka. Hii Champions League tumechoka. Yaani kila pahali mliamua sisi tutakuwa tunaumia kila siku. Yaani tumeamua against kucheza against Manchester City lazima ubebwe. Sasa ni kitu gani naona? Hata penalty iko tu sawa penalty. Lakini mpaka red card jameni. Mpaka red card jameni. Hii Real tungeua. Hii Real tungeua. Kama sio red card, kama sio red card, na vile tunawaleta sahi, ngoma ni 1-1.
Ngoma ni 1-1, lakini hapana. Inauma tena sana. Yaani imeamua kila siku tutakuwa tunaumia. Kama mtaki kucheza Champions League, hamtaki kucheza Premier League, mtuambie, sisi tutajitoa tu. Sisi hata tukijitoa, hii ligi itakuwa ina ladha. Hii Champions League itakuwa ina ladha, EPL itakuwa ina ladha. Bila sisi, hii kikombe haina ladha manze. Hii kikombe haina ladha, lakini inauma. Inauma tukiona referee akitubeba. Inauma tukiona referee akibeba timu zingine. Yaani mpaka Real Madrid. Mpaka Real Madrid jameni. Kweli ni timu ya ofisi. Kweli Real Madrid mpaka wabebwe. Hii ni timu ya ofisi bana.
Yes, Manchester City tumeeliminatiwa na Real Madrid in the round of 16. Yes, Manchester City tumepigwa na Real Madrid home and away. But ukweli wa mambo ni ati Manchester City tumecheza fiti. I actually didn't expect that kind of a performance, 10 versus 12 bana. Leo nayo tumecheza. Yaani mtu 10 Manchester City tunakaguza. We had our chances, we had our opportunities. Our players were playing very well today. The spirit was there. As long as the spirit is there, we will keep on pushing. Kama we are talking about Champions League, we're gonna try again next season and we're gonna come back better. I believe that. I have loved whatever I have seen today. Now that is what we call balling. Hiyo ya leo nimependa as much as tumepigwa na Madrid. Last season walitutoa. This season wametutoa. But dawa yao inakuja. Kazi yao ni kusaidiwa. We will deal with them later. But tumeondokea wenye wamebaki, tutakuwa tuna watch game zenyu tuone venye mnafanya. Of course we will do that. Kwa hivyo msianze kutuambia keep off. No, we are not gonna keep off from the Champions League because we love football, of course. Lakini jameni, leo nayo game tumecheza, tumekaguza. We deserved to win, and I say it again, kama si hiyo red card, Manchester City remontada was coming. It was coming. Hiyo red imeharibu kila kitu. We try again next season. It is football after all. We tried na tumeshindwa. We gonna do better the next time. Yes.
Manchester City played well with 10 men kuliko venye walicheza at the Bernabeu. Unapata? Walicheza vizuri sana jana with the 10 men kuliko venye walicheza Bernabeu, Manchester City. And I respect them for that. But the question is, was that a red card for Bernardo Silva? Yes. Because of recent time in the EPL you might ani unaweza ponea kwa EPL sometimes unaweza ponea vitu kama hizo, but in the Champions League never. I've seen Arsenal inapewa pena, watu wanasema watu wamebebwa because they felt that it is easy and easy penalty to give. But jana nikiangalia hiyo pena, nikiangalia hiyo bao ya no, not nikiangalia game ya Man City na Real Madrid, I believe that they played well. Manchester City walicheza vizuri with the 10 men. After hata Bernardo Silva alitoka, because that was a clear red card. How do you stop the ball with the hand? Na hata ball iko inaenda kufungua. Eh? Because I think Manchester City were up to this game today. Walikuwa na ile motisha ya kucheza hii game, but the red card iliwacost. Tuseme tu kweli, red card iliwacost. And me, I would loved to see Manchester City play this watu wa Real Madrid waendelee mbele, but it is what it is. Pep Guardiola ametolewa na weekend Carabao ni Arsenal versus Manchester City. It's a good game. It's a cup final to watch, and I would love to watch that game very much.
Si tumekubali tumetolewa Champions League. Hata nyinyi mnajua shida iko wapi? Mnajua shida iko wapi? Hii vita ya Iran imeharibu kila kitu. Hii vita ya Iran ya mafuta haipiti. Hata sasa hii mafuta haipiti. Ndio maana hata Real Madrid wanaongana huku kote, sisi sasa hii pesa hakuna. Sasa hii mukuchu mukuchu. Iran hii vita iishe. Hii vita iishe. Sasa hii pesa yetu ilikuwa ni ya mafuta, lakini vita ya Iran ikaharibu kila kitu sasa hii. Lakini hata Real mnabebwa sana jameni. Mnabebwa sana. Hii ni timu ya ofisi. Nataka competitive team sasa hii. Tujia focus na next season, lakini ya Real, hii ya Real tutapatana nao next season tu. Hatunanga haraka na wao. Next season tunajua ni watu tunapewa next. Ni watu tunapewa next. Na tukipewa next, tunajua wanaenda home. Sasa hii wanaenda home. Eh? Wewe, hii timu ni kubwa.
Ni sawa Man City tumetolewa, hatujakataa sisi, lakini hii mambo ya kucheza na timu za ofisi tumekataa. Hiyo ni red card gani? Hii timu kama si red card, hizi tungekuwa tumetoa asubuhi bana. Tena hiyo red card, kwani hawakuona ile offside? Hawakuona ile offside? Yaani Man City tumekuwa tukionewa kila time, lakini ni sawa, ni sawa. Hii timu ni kubwa.
Tumekubali, lakini hiyo kikombe ya Arsenal hiyo sijui anasema Carabao. Ah, hiyo nayo msahau. Hiyo nayo msahau, hiyo nayo tunaiendea. Hiyo nayo tunaiendea. Bwana, mnajua hii timu kubwa hii. Mmeona ile soka Man City imecheza? Yaani tuko mtu 10, lakini Real Madrid tunaipeleka mbio ni kama hakuna timu. Bwana, si mmeona Man City ni kubwa kushinda Real Madrid? Kama si red card wangetupiga. Kama si red card, hii timu yangu hii. Bwana, mtu asiniambie kitu. Bwana, tumecheza ball. Tumecheza football. Muogope hii timu. Ogopeni hii timu.
Manchester City. Ile siku nasema mtashinda ndio mnagaragazwa hivi, mnapata red card. Si hata game next ya EPL mupate red card basi. Eh? Kama hii ndio imekuwa trend. Inaonekana sasa mmekuwa the next Chelsea. Red card ni ya nini? Sasa Bernardo Silva alikuwa anafanya nini? Na hii kitu nimekuwa nikiona, amekuwa akiponea pale EPL. Eh? Amekuwa akifanya makosa za ujinga ujinga pale, apate second yellow card, apate red card akiponea. Lakini Champions League nayo imemmulika Bernardo Silva. Imemmulika. Hii Manchester City sasa, ati sasa mnataka kusema ati mnataka concentrate na EPL. EPL ya nani? EPL ilienda kitambo. Eh? EPL ilienda kitambo. EPL ilienda na draw ya Nottingham Forest. Eh? EPL ilienda na draw ya West Ham. Eh? Sasa pale Champions League mmetoka. Utasikia mtu wa Man City akisema okay, sasa tunataka tu concentrate na EPL ndio tunyang'anye EPL ya nani? Ati sasa tunataka pale Carabao tuende tushinde. Hii Carabao ya nani? Carabao ya Arsenal. Hizi vikombe nne zote ni za Arsenal. Anyway, hiyo ni mpira. Eh? Hakuna makasiriko, usikasirike. Eh? Vinicius Junior amefua, ameweka msumari. Amegongelea msumari kwa sanduku. Sasa tumezika, ni mchanga tumezika Man City. Eh? Jaribu next season.
Ni sawa tumetolewa Champions League, hatukatai. Lakini pia nyinyi mmeona mimi nimecheza. Nimejitolea yangu yote, nimecheza nikafunga bao moja. Lakini isipokuwa ni huyu refa. Huyu refa pia achunguzwe. Refa yani unakuja unasema tu kakitu kadogo hivi ati ni pena. Lakini sisi tukikosewa hakuna pena, iko sawa. Eh? Pia huyo refa achunguzwe bana. Lakini hatukufi moyo, tunakuja hiyo season nyingine. Season nyingine tunakuja kaa tumejipanga. Hiyo Carabao tunakujia. Hiyo Carabao haiwezi enda. Arsenal mjipange. Nakuja hapo nafunga hat-trick.
So, Manchester City has been eliminated by Real Madrid again. Haters wanadhani tunasikia vibaya, but ukweli wa mambo ni hatusikii. We had prepared ourselves for this, okay? We have been eliminated. End of story. We focus on the EPL, we focus on the Carabao and the FA. Hiyo mambo ya Champions League tumemaliza na hatutaki kusikia hiyo mambo ya Champions League tena. Hata wenye wanaendelea tunajua mwisho wa siku kuna siku soon wanakuja kutolewa, lakini kama si hiyo red card, kama si venye Manchester City tumeibiwa first half, we could have won that game. We could have won that game. And it's unbelievable. By the way, our players have played very well today. I don't know, your spirit inakuanga wapi Manchester City. We have played well, especially Khusanov. Oh my goodness. He's a young man, but what a baller. Khusanov is not from this world. Jeremy Doku is not from this world. Rayan Cherki, jameni, Rayan Cherki, you are so good. And that is it. We won't focus at mambo tumetolewa, no. We are over it. Si mara ya kwanza, last season walitutoa. So msidhani ati tuko hapa Manchester City tunasikia vibaya. We have moved on. Hiyo, kwani kutolewa ni? Si we have moved on. Kwani hata wenye wanaendelea, mnajuaje hata wao si wanaenda kutolewa huko mbele? Mbona afadhali kutolewa mapema kuliko uende huko mbele uende ukatolewe. Hiyo ndio kwanza huwa inaumanga. Imagine umefika semi-finals utolewe huko. Afadhali si tumetolewa huko chini bana. Mtu hawezi nisho.
Woza, hii game Manchester City walikuwa wawini. Red card tu ya Silva ndio imeharibu kila kitu. Red card tu. Lakini nilikuwa naaminia City wangewin game. Na City pia wamejikaza. City wamejikaza hata kama imekaa mbaya lakini wamejikaza. Haijakuwa rahisi kwa Real Madrid. Haijakuwa rahisi kwao. Na mimi niliwaambia kwamba Real Madrid itatoa City. Niliwaambia kuna video nimemake hapo mingi. Real Madrid itatoa City. Nikawaambia Chelsea itatolewa na PSG. Nikawaambia Arsenal itatoa Bayer Leverkusen. Niliwaambia na nikawaambia Sporting Lisbon itatoa Bodo. Kuna hiyo video na I do it. Ubaya wenu mtaki kunisikia au ile siku mtaanza kunisikia mtakuwa na akili. Ile siku mtaamua tu kunisikiza hivi. Ai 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 ai. Mtakuwa na akili. Sasa wacha tuone kivumbi na hii kikombe ni Arsenal.
Niliwaambia hii season Arsenal iko na kila kitu ya kubeba hii kikombe unless tu amue kusema kwamba si lazima hii season. Na sioni Arteta anataka hii kitu. Arteta anataka hii. Umeona vile Declan Rice amefunga vile ameruka. Anaitaka na anaikujia na anaichukua. Ni mbaya. Hii.
Real Madrid need to hire Xabi Alonso right now so they could sack him again. Because while he was unable to beat Man City, Arbeloa dominated them home and away across both legs with 5 goals scored. Yo, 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 guys, I'm actually beginning to believe in this Arbeloa project. Honestly speaking, he could go down as one of, if not the best Spanish manager of all time. I think he has all the accolades. And him bringing up the young players, improving certain players. Bro, we found, in search of gold, we found diamond, man. And of course, Vinicius had to score a brace. Man of the match, Mr. UCL. We're coming for the Champions League!
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You have black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum pum. Pum power, this a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.